Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad
Sallallahu alayhi
وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
pamoja na watu wake na masahaba wake. Leo ni siku ya Jumamosi, kama tulivyotangaziana siku zilizopita, ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya kuwarehemu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na ndugu zetu pia na mashehe zetu. Tunafanya hivyo kwa lengo la kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kutujibu dua yetu ya kesho. Na tulisema dua yenye majibu ya haraka ni ile inayoambatana na sadaka, na ndio maana tuligawa bahasha. Wapo waliochukua bahasha wakiwa na nia ya kuwatolea sadaka ndugu zao shilingi 10,000, na kuna wengine walichukua bahasha wakiwa na nia ya kutoa shilingi 5,000. Wapo wa shilingi 2,000 na wapo wa shilingi 1,000 moja. Alimuradi kila mmoja alitoa kwa nafasi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maelekezo ilikuwa unaporudisha bahasha unatakiwa urudishe na majina yaliyoandikwa wale unaotaka kuwarehemu, yaliyoandikwa majina ya wale unaotaka kuwarehemu. Na sisi tukasema majina hayo tutayakopia kwenye daftari maalum ili iwe ni kumbukumbu kila tunapotaka kufanya dua ya kuwarehemu waliotangulia, basi majina hayo yatakuwa yakisomwa. Nia yetu na lengo letu tunajiweka karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atujibu dua ya kesho. Kwa bahasha toka siku ya Alhamisi tumepokea, Ijumaa jana zimepokelewa, lakini pia hata leo kwa wale ambao wanaweza kuzileta hapa zitapokelewa, lakini kwa utulivu, kimya kimya, mmoja mmoja. Ndugu zangu, zoezi la kuwashika wanyama na kunuia tulisema litaanza leo kwa ajili ya kuepusha msongamano siku ya kesho, kwa sababu kesho bila shaka kutakuwa kuna msongamano mkubwa. Ndio maana tukasema wengine washike leo, huenda kesho wakakosa nafasi ya kushika. Zoezi la kuwashika wanyama halimaanishi kwamba unawaomba wale wanyama, isipokuwa wale wanyama ni taarifu, ni kielelezo cha kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba umfanye mnyama huyu awe ni fidia juu ya matatizo nilionayo. Ni kazi rahisi sana, sio mpaka uchukue karatasi. Maana kuna mtu mwingine anaona mpaka achukue karatasi.
Na wakati ni maneno rahisi na ni maneno mafupi sana. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba mfanye mnyama huyu awe fidia ya matatizo yangu. Bila shaka we unayajua matatizo yako. Utataja matatizo yangu, kama ni maradhi utasema, na kama ni ugumu katika mali utasema, iwe ni ugumu katika biashara utasema. Wapo ambao wana ugumu katika ndoa, wengine wana ugumu katika kazi na kadhalika. Unasema matatizo yako, Mwenyezi Mungu ajalie sadaka ya wanyama hao kuwa ni fidia ya matatizo ulionayo. Kwa nini tunasema wanyama hao wawe ni fidia ya matatizo ulionayo? Kwa sababu wanyama hao umewanunua, pesa hiyo hiyo uliolipa hiyo shilingi 10,000, ukapatiwa kadi, ukapewa na chupa maalum, ndiyo pesa ambayo imetumika kuwanunua wanyama hao. Na hao wanyama nyama yake itatolewa sadaka, tutawapa maskini, tutawapa mafakiri, wajane, wasiojiweza. Kwa hiyo utakuwa umetoa sadaka kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akutatulie shida zako kupitia sadaka yako, akuponye maradhi yako kupitia sadaka yako. Ndio maana unamshika yule mnyama na unasema, e Mwenyezi Mungu, nakuomba mfanye mnyama huyu awe ni fidia ya matatizo yangu, kwa sababu ulimtolea sadaka. Na Mtume anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka, ombeni kukidhiwa haja zenu kwa kutoa sadaka, ombeni kuponywa maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Na wewe umetoa sadaka, sasa mueleze Allah, mnyama huyu ni sadaka ya kutatuliwa shida zangu. Ukimaliza kumshika ng'ombe, kamshike kondoo. Umemaliza kumshika kondoo, mshike mbuzi. Nenda kwenye bata, nenda kwenye kuku, kadhalika kwenye njiwa. Sasa wewe ambaye umemshika ama umewashika wanyama leo, haina lazima kesho uje ushike. Ukitaka kurudia utarudia, lakini ukitaka kuacha madhali umefanya leo, unaruhusiwa pia kuacha. Ndugu zangu, hakikisheni kadi zenu mumezitunza, kwa sababu humu ndani hawezi kuingia mtu kama hana kadi. Yaani wewe usijisumbue kama haujachukua kadi, usijisumbue hata kuja kwenye dua ya kesho. Wale waliolipia kadi tu wapo 700. Ina maana mpaka sasa tuna wasiwasi ukumbi huu unaweza usitoshi. Ndio maana tunaandaa uchochoro ule, tunaziba upande huu, tunaziba na upande ule, kuonyesha kwamba ukumbi huu kwa watu 700 hawatotosha. Sasa ikiwa wale waliojiandikisha tu hawatotosha, sasa vipi tupokee mtu ambaye hana kadi? Huwezi kupokelewa kama huna kadi. Ni bora ubaki nyumbani kwako ulale tu, ungojee siku ya Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo kwenye dua za bure. Lakini kama utakuja hauna kadi, kwa kweli utakuwa unajisumbua. Cha kuzingatia, nilitoa tanbihi mapema nikasema, jamani, haya majira tulionayo ni masika, jua linaweza likakosekanwa. Kwa hiyo andaeni michanga yenu mapema. Tukasema ni muhimu kwa yule mtu ambaye anahitaji kushughulikia mwili wake, achukue kivuli cha mkono wake, mchanga wa kivuli cha mkono wake wa kulia. Pia achukue mchanga wa kivuli cha mkono wake wa kushoto. Achukue mchanga wa kivuli cha mguu wake wa kulia na mchanga wa kivuli cha mguu wake wa kushoto na mchanga wa kivuli cha eneo lake la kichwani. Ni sehemu tano: mguu wa kulia, mguu wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, kichwa chako. Mchanga huu uchanganye mahala pamoja, na haihitajiki uchukue mchanga mwingi, ni kiasi ya kiganja kimoja hivi cha mkono, na kisijae, kiasi tu hivi ndio tunachotaka sisi. Utaufunga ule mchanga wako kwenye kitambaa maalum au utaweka kwenye mfuko maalum. Huo mchanga utakuja nao kesho.
Ni mchanga ambao utakuja kufanyiwa kisomo cha Ahlul-Badri, na mwisho wa kisomo tutakupa maelekezo namna mchanga unavyotumika. Lakini matumizi yake ni kufungua chupa yako, kisha unauweka huo mchanga ndani ya hiyo chupa. Unakwenda kuchanganyikana na mbaazi, mkunazi, msakauchawi, mlinzi, msungururu, mdawadawa na chumvi ya mawe. Ule mchanga unakwenda kuchanganyikana na vitu hivyo. Lakini pia utakuwa uko ndani ya chupa iliyozungushwa kwa maandishi ya Qur'ani, aya za kushambulia uadui, aya za kurudisha uadui kule ulikotoka, aya za kukinga. Kwa hiyo utaona kabisa mchanga na wenyewe unatumika katika kuangamiza uadui, unatumika katika kushambulia uadui, unatumika katika kurejesha kisasi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapambana na maadui alitumia mchanga, tena maeneo yasiyopungua matatu. Wakati anahama Maka kwenda Madina, nyumba yake imezungukwa, alitumia mchanga. Alipokwenda katika vita vya Badri alitumia mchanga. Alipokuwa katika vita vya Hunaini alitumia mchanga. Sasa yale tutakayoyasoma kesho hapa, baraka yake inaenda kwenye huo mchanga. Ikiwa nia yetu sisi ni kuangamiza matatizo tulionayo na kulipa kisasi na kukinga. Kwa hiyo baada ya dua, ule mchanga utauweka ndani ya hiyo chupa. Na tulisema utaandaa kopo la bati, inakuwa ni vizuri zaidi kopo la bati ambalo linatosha hiyo chupa. Kisha hiyo chupa utaitumbukiza, utaiweka kwenye hiyo kopo hiyo. Kisha lile kopo utafunga kwa kifuniko. Kesho hiyo ndio tutakuelekeza sasa hilo kopo unakwenda kuliweka sehemu gani ili kinga iweze kukamilika, tendo la kulipiza kisasi liweze kutimia, lakini vile vile kushambulia uadui kazi yake iweze kukamilika. Hii ni kwa upande wa yule mtu ambaye anataka kushughulikia mwili. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kushughulikia nyumba yake au eneo lake la biashara au shamba lake, huyu tulimwambia akijiandikisha lazima apewe chupa 4, kwa sababu nyumba inazo kona 4, hata kiwanja vile vile kina kona 4, shamba na lenyewe lina kona 4. Swali linaweza kuja, mimi nyumba yangu haijakaa square, imekaa umbile la duara kama vile mpira. Wewe utatengeneza pembe 4, utachukua hapa na hapa na hapa na hapa, tayari itakuwa ni pembe 4. Hata kama kiwanja chako kimekaa duara, tengeneza kisia kwamba pembe ya kwanza itakuwa hapa, ya pili hapa, ya tatu hapa, ya nne hapa. Kwa kila kwenye hiyo eneo hilo chukua mchanga, kisha uweke mahala pamoja. Kisha uweka mahala pamoja, tia kwenye, funga kwenye kitambaa au weka kwenye mfuko, njoo nao kesho. Lakini kwa yule mtu ambaye kachukua chupa ya mwili na amechukua chupa ya nyumba, ule mchanga wa nyumba asiuchanganye na mchanga wa mwili. Kila mchanga ukae sehemu yake, usije ukachanganya, tofautisha kabisa. Na kama unaona unaweza ukachanganya, andika kikaratasi nyumba, weka kwenye ule mchanga wa nyumba, utajua kwamba huu ni mchanga kwa ajili ya nyumba. Dua ikishamalizika siku ya kesho, tutakupa maelekezo. Ule mchanga utaugawa mara 4, utatumbukiza kwenye hizo chupa 4 ulizopewa. Kila mchanga utaweka kwenye hizo chupa 4, kisha utatafuta kopo 4 zenye mfuniko. Kila chupa utatumbukiza kwenye kopo na utafunga. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza usalama, zisije zikaharibika mapema. Kisha baada ya dua, ukifika nyumbani kwako, unachotakiwa kukifanya kabla ya kuchimbia zile kopo kwenye pembe 4, kabla ya kuchimbia zile kopo kwenye pembe 4 ya nyumba yako, au pembe 4 ya kiwanja chako, au pembe 4 ya shamba lako, Au pembe nne ya eneo lako la biashara. Kama una suluhisho oili, chemsha maji yawe vuguvugu, kisha chukua vifuniko viwili, mimina kwenye hayo maji. Ukishamimina, anza kudeki kwenye nyumba yako, au nyinyizia kwenye nyumba yako, au dekia katika eneo lako la biashara, au kwenye shamba lako. Mimina, nyinyiza hivi, hata kwa kutumia ufagio unanyinyizia, unarushia rushia. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3. Ile siku ya 4 ndiyo unakwenda sasa kuchimbia zile kopo. Na kama umejaliwa unalo fusho, maanake tumetoa mafusho sana hapa. Umejaliwa unalo fusho, ni vizuri ukalichoma kwa muda wa siku 3 nyakati za usiku. Lakini wakati unalichoma kwenye nyumba yako, tafadhali uwe umeacha milango wazi, ikiwezekana hata madirisha yawache wazi, kutoa nafasi vitu vibaya viweze kutoka, na ikiwezekana kukaa nje kidogo kama kwa dakika 15 baada ya kuwa mnafukiza ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye analo fusho ni vizuri akafukiza kwenye nyumba yake au katika eneo lake la biashara kabla ya kuzika hizo kopo nne ambazo umepewa au chupa nne ambazo umepewa. Utakuwa umefanya vizuri zaidi, kwa sababu kila kitu kina athari. Hata kama chupa zilifanya operation, lakini huwa kuna athari ambazo hubakia. Sasa ni vyema pia kuziondosha zile athari, kwa sababu ni kasoro pia. Kwa wale ambao wamejaliwa kupata suluhisho oili, baada ya dua kwa muda wa siku 3 watafanya kudeki kwenye majumba yao au kunyinyizia maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na suluhisho oili. Na ikiwezekana kama unalo fusho nyumbani kwako, vizuri ukafukiza kwenye nyumba yako au eneo lako la biashara kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 sasa ndio unafanya kuizindika nyumba yako. Lakini hata wewe ambaye umechukua kadi chupa kwa ajili ya mwili wako, unaweza ukachukua mafuta yako ya suluhisho ukatia vifuniko viwili kwenye maji ya vuguvugu, unaoga wakati ule unapotaka kulala. Au unaweza ukapaka mwili mzima baada ya kuwa umeoga unapotaka kulala, inakubalika tu. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3, na kama unalo fusho pia unaweza ukajifukiza kwa muda wa siku 3 wakati wa kulala. Baada ya siku 3, hiyo siku ya 4 hiyo ndio unaweza kwenda sasa kuiweka hiyo chupa mahala tutakapokuelekeza siku ya kesho. Lakini ni vizuri zaidi kama unasuluhisha oili, oga kwa muda wa siku 3 kwa kuchanganya na maji ya vuguvugu. Lakini jifukize kama unalofusho kwa muda wa siku 3. Siku ya 4 sasa chukua lile kopo lako ambalo ndani yake kuna chupa, kisha nenda katie mahala tutakapokuelekeza siku ya kesho. Hatuelekezi leo kwa sababu wengi watakuja kesho. Haya ni maelekezo ya awali tu. Kama unaweza kufanya maandalizi, anza kufanya maandalizi mapema. Mafuta ya suluhisho jamani ni muhimu sana kuyapata. Kama unavyoiona hiyo chupa uliopewa au hizo chupa 4 ulizopewa, namna zinavyoshambulia uadui, namna zinavyoangamiza uadui, namna zinavyouteketeza, ndivyo ilivyo hata hayo mafuta ya suluhisho. Kama hiyo chupa ina uwezo wa kurejesha uadui kule ulikotoka kwa sababu ya vitu vilivyomo ndani, kadhalika mafuta ya suluhisho oili nayo huwa yanafanya hivyo hivyo. Lakini kama chupa hiyo ina uwezo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kukukinga wewe, kadhalika mafuta ya suluhisho nayo pia yanafanya kazi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mafuta hayo yanatokana na vitu 6. Kitu cha kwanza ni mafuta ya mbaazi, yamo humo. Mbaazi unatoa mafuta jamani. Watu walizoea tu kuona alizeti pamoja na pamba, hata mbaazi pia na wenyewe unatoa mafuta. Kwa hiyo mafuta ya mbaazi yapo kwenye suluhisho oili. Na tulisema mbaazi unabatilisha uchawi, mbaazi unafukuza mashetani, mbaazi unaondosha hasadi pamoja na vijicho, Mbaazi unang'arisha nyota, mbaazi unarejesha mvuto, mbaazi unafukuza jini mahaba, mbaazi unaondosha chuma ulete, mbaazi unaondoa zile ndoto mbaya. Lakini mbaazi kama nitakavyoelekeza kesho, ukiutumia vizuri nyakati za usiku unaweza ukamuona mbaya wako. Kama kuna mbaya ambaye kanuia kuja kukuchezea, labda iwe anakuja kwa kheri tu, lakini kama anakuja kwa shari, nitakuelekeza kesho suluhisho oili unaitumia vipi ili uweze kumuona mchawi. Lakini kama wewe ni muoga, kama wewe ni mtu wa wasiwasi, usifanye hivyo, kwa sababu wasiwasi pia ni maradhi, wasiwasi pia ni ugonjwa. Kuna mtu mwingine anaweza akamuona mchawi ikawa ni sababu ya kurukwa na akili. Afanye hivyo yule mtu ambaye ana roho ngumu kidogo. Kesho nitaelekeza namna gani unaweza ukayatumia mafuta ya mbaazi ili kumuona mbaya wako. Lakini mafuta haya mbaazi nitaelekeza kesho pia unawezaje kumuangusha mtu mbaya ambaye kaja kukuchezea, adondoke na agande pale pale kama kawekewa sumaku, na watu wote wamshuhudie mbaazi huo. Lakini mbaazi, ndugu zangu, tulisema hata watu wabaya hupata wakautumia, lakini leo sisi tunautumia kwa ajili ya kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo mafuta ya mbaazi na yenyewe yameingia katika suluhisho oili. Lakini pia ndani yake kuna mafuta ya mkunazi. Mkunazi na wenyewe unatoa mafuta. Hata ukienda kwenye haya maduka ya madawa ya kisunna ukaomba mafuta ya mkunazi unapewa, lakini yanakuwa peke yake. Lakini haya yaliyoingia kwenye suluhisho oili ni mchanganyiko wa mafuta mengi. Kwa hiyo mkunazi pia umeingia kwenye suluhisho oili. Na mkunazi tulisema lahu makanatun khassa inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, una heshima kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwaelekeza watu watumie mkunazi kwa ajili ya kubatilisha uchawi, akiwaelekeza watumie mkunazi kwa ajili ya kuondosha hasadi na vijicho, akiwaelekeza watumie mkunazi kwa ajili ya kufukuza mashetani. Kwa hiyo mkunazi unafanya kazi nyingi sana, iwe ni upande wa maradhi, lakini pia upande wa maisha kwa ujumla. Kwa hiyo mafuta yake pia yameingia kwenye suluhisho. Lakini pia ndani yake kuna mafuta ya msaka uchawi. Msaka uchawi umepikwa kwenye mafuta maalum, ukakamuliwa ule msaka uchawi, mafuta yake nayo yakaingia katika suluhisho oil. Kuna mafuta ya mlinzi, na huu mlinzi ndio tunakuelezeni. Kuna ule uchawi wa kulishwa ule. Watu wanalishwa sana uchawi. Mtu akishindwa kukulisha kwenye harusi au msibani, anaweza akakuijia kwa kutumia nguvu za giza. Na nguvu za giza ndio mashetani wa kijini nyakati za usiku. Wanakupambia ndoto za kula. Unaota unakula, kumbe unalishwa. Sasa mlinzi unafanya kazi kwanza ya kubatilisha sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini mbali na kubatilisha uchawi wa kulishwa, tutakuelekeza namna utakavyokunywa kwenye uji mwepesi au kwenye maziwa fresh, ili akatengeneze mfumo wa kinga ndani ya mwili wako. Kama utakula chakula ambacho kina sihiri, hakitokaa dakika 3 ndani ya mwili wako, isipokuwa utakitoa kizima kizima. Mafuta ya mlinzi yanafanya kazi hiyo, na yenyewe pia yameingia kwenye suluhisho oili. Kwa hiyo suluhisho oili unaweza ukatumia pia kukinga ile kinga ya ndani, ili mtu akikulisha iwezekane haraka iwezekanavyo kutoa ile sihiri na wewe uweze kushuhudia. Kwa hiyo mlinzi unafanya kazi hiyo, na wenyewe umeingia kwenye suluhisho oil. Lakini pia ndani yake kuna msungururu. Msungururu unafanya kazi kwanza ya kung'arisha nyota na kurudisha mvuto. Msungururu kama si mafuta yake, ukipata ule unga wake unaweza kutumia kuoga na maji ya vuguvugu. Lakini mafuta yake yameingia kwenye suluhisho oili. Lakini pia ndani yake kuna mti unaoitwa mdawadawa. Huu mti mdawadawa mara nyingi unashughulikia yale matatizo ya kibaiolojia. Unashughulikia matatizo ya kibaiolojia. Kama una malaria sugu, una typhoid sugu, una UTI sugu, yani yale maradhi ambayo yameshindikana hospitali, ukitumia mdawadawa unakwenda kuyaondosha. Kwa hiyo mafuta yake mdawadawa na yenyewe yameingia katika suluhisho Oili. Ni vitu sita vimeingia humo. Suluhisho Oili tumeanza kuizindua toka siku ya Ijumaa na leo Jumamosi imezinduliwa na pisi zimebaki chache sana. Kwa hiyo kama haujachukua ukitoka hapa nenda kachukue. Lakini ni vizuri mafuta hayo kesho uje nayo ili na yenyewe iweze kupata baraka ya kisomo. Japo kuwa mafuta hayo yamefanyiwa visomo vya ruqya ili asitokee mchawi kuharibu dawa hiyo. Tumefanya visomo vya ruqya, kwa hiyo ukichukua mafuta yako jihakikishie kwamba mafuta yako yatakuwa salama mpaka pale utakapoyatumia. Mafuta yenyewe unakwenda na shilingi 10,000 unanunua, utapatiwa. Ni vyema ufanye hivyo. Kama Mwenyezi Mungu amekupa wasaa, usijihini, usifanye ubakhili. Unaitafuta pesa ili uweze kutengeneza mambo yako, ili uweze kuyafanya mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Sasa hakuna sababu ya wewe kufanya ubakhili. Kama unayo fursa, chukua mafuta ya suluhisho. Pisi zimebaki chache sana na hayatoletwa huku siku ya kesho. Siku ya kesho mafuta hayatoletwa huku. Huku kutakuwa kuna zawadi nyingine kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajaalia kutuchangia ujenzi wa kituo hiki. Huku kutakuwa kuna zawadi nyingine kabisa. Kwa hiyo kama ni haja ya suluhisho, suluhisho itabaki dukani hata siku ya kesho. Usijisumbue kwamba utakuja kuchukulia huku. Pita dukani, chukua suluhisho oili ndio uje huku. Hainasibiani na mambo ya huku kabisa. Kwa hiyo lazima ieleweke. Na mtu asije kusema bana sijajiandaa shehe, zawadi hizo mbona ni nzuri, mimi naomba uniwekee. Tumetoa taarifa mapema. Hatowekewa mtu zawadi. Jiandae wewe, njoo kwa ajili ya kupata zawadi nyingi zitakazotolewa hapa siku ya kesho. Na usiache pesa yako kwenye simu. Kuna mtu mwingine nitajie namba ili nirushe. Sasa sisi kesho tutakuwa hatuna muda wa kuangalia muamala uliofanya. Kwa hiyo toa pesa yako kabisa, utakuja nayo siku ya kesho. Siku ya kesho ratiba itakuwa ni kama ifuatavyo. Saa 12 alfajiri itakuwa ni zoezi la kuwashika wanyama na kunuia fidia ya matatizo ulionayo, ikiwa ni pamoja na kuandaa mchanga wa vivuli vya mili. Zoezi hili litakwenda hadi saa 2 kamili. Kwa hiyo tunatoa fursa kuwashika wanyama ni kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 2 kamili, lile zoezi litakoma. Kwa hiyo mtashika wanyama, ambaye hajaandaa mchanga ataandaa, lakini saa 2 kamili watu wawe wamekushaingia kwenye ukumbi. Sasa kuanzia hapo saa 2 kamili hapo asubuhi mpaka saa 3 utakuwa ni muda wa nasaha. Muda wa nasaha. Ni mgeni atakuja kutoa nasaha hapo. Kwa hiyo ni kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Lakini pia kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 itakuwa ni semina namna ya kushiriki katika dua ya Ahlul Badri na matumizi ya mchanga na chupa. Pia utazungumzwa umuhimu wa suluhisho oili na matumizi yake. Hiki kipengele hiki cha tatu ni muhimu sana. Sasa ukikichelewa shauri yako. Kipengele cha tatu ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 4 ni semina namna ya kushiriki katika dua ya Ahlul Badri na namna ya matumizi ya mchanga na chupa, lakini pia utaelezwa umuhimu wa suluhisho oili na matumizi yake. Hiyo ni saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Lakini kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 5 ni utoaji wa zawadi. Tutatoa fusho la nyundo ya uchawi na kombe maalumu lililoandikwa kwenye karatasi maalumu, lakini pia tutaambatanisha na ule mti mkavu. Ni mti ambao umekuwa ukitolewa sana, unaitwa Shajaratun Nur. Huu mti ni mkavu huu, lakini ukiuloweka kwenye maji ndani ya masaa 12 huwa unachipua na kustawi. Huwa tunawaelekeza watu waloweke kwa manuizi. E Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua siri ulizoweka kwenye mti huu. Mti huu umekauka, mti huu umechakaa, Ninauroweka kwenye maji haya, kama utakavyochipua na kustawi, na mimi nataka mambo yangu ya kiafya yachipue na kustawi, nataka mambo yangu ya mali yachipue na kustawi, nataka biashara zangu zichipue na kustawi, nataka ndoa yangu kati ya mimi na mme wangu au na mke wangu pia mapenzi yachipue na kustawi. Unauroweka ule mti ukiwa mkavu kwa manuizi haya, ndani ya masaa 12 ule mti huwa unastawi na kuchipua na kupendeza. Sasa yale maji uliorowekea pia huwa yanatumika kuoga, yanatumika kudekia. Kwa hiyo ina maana hiyo saa 4 hadi saa 5 ndiyo zawadi hiyo itatolewa. Tutatoa fusho la nyundo ya uchawi, itatolewa kombe iliyoandikwa kwenye karatasi, lakini pia tutatoa mti mkavu. Lakini pia tutaambatanisha na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo itakuwa imewekwa kwenye lamination, barua ya Mtume. Lakini kwenye hiyo barua ya Mtume zitakuwa zimeandikwa zile aya zilizoandikwa kwenye hizo chupa mlizopewa. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa nini hii karatasi tunaigawa hii barua ya Mtume na haya maneno? Unaweza ukaweka kwenye biashara yako ikawa pia ni kinga, inaondoa vijicho na hasadi, lakini ikawa ni mvuto katika biashara. Hii barua ya Mtume, na kesho nitaielezea, tusemeni inshallah. Kwa hiyo unaweza ukaiweka hivyo, ukaitengenezea flame. Kwa hiyo zawadi hizi zinaambatana. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye atakayekuwa ni wa kwanza kuchangia atapewa vitu takriban vinne: fusho la nyundo ya uchawi, kombe lililoandikwa kwenye karatasi, pamoja na mti, pamoja na barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kundi la kwanza watapewa vitu vingapi? Vitu vinne. Ni kujiandaa tu, mimi sisemi utachangia shingapi ndio upewe. Ni wewe mwenyewe kujiandaa tu. Ni kama vile mtu anakwenda kisimani, ukienda na kidumu utavuna hicho kidumu hicho. Ukienda na ndoo utavuna ndoo. Ukienda na pipa utavuna pipa hilo. Kwa hiyo ni mtu kujiandaa tu. Lakini zawadi ya pili kwa yule atakayechangia ujenzi wa kituo itakuwa ni fusho na mti mkavu. Ni fusho na mti mkavu tu. Pia kutakuwa na swadaka yake, fusho na mti mkavu. Sasa ukiwa ujiwezi hapa kwenye namba 1, wewe utakaa kwenye namba 2. Utapata fusho na mti mkavu. Wewe wa namba 2 tumekuambatanishia huu mti kwa sababu mti watu wengi wanaupenda sana. Wengi sana huwa wanaupenda. Ni mti ambao unaitwa shajaratun nur, mti wa nuru. Kwa nini? Kwa sababu unang'arisha, unarudisha mvuto, unavuta, unastawisha mambo, na hasa ukiutumia na kombe. Ndio maana hii namba 1 tukaambatanisha na nini? Tukaambatanisha na kombe. Kwa hiyo namba 3, wale watakaochangia ile nafasi ya tatu ile atapewa mti mkavu peke yake. Nafasi ya tatu ni mti mkavu peke yake. Hapa tunataka alimradi kila mmoja asitoke hivi hivi, atoke na kitu angalau. Ndio maana tunajaribu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa namba 3, nafasi ya tatu, mtu atachangia ujenzi, lakini atapatiwa mti mkavu. La, au anaweza akapatiwa kombe ya kwenye chupa, kombe ndogo ambayo imekwisha changanywa kabisa. Atapatiwa kombe ndogo pia atakayechangia, na anaweza akaondoka na kombe. Hapo tutakuwa tumemaliza utoaji wa zawadi. Lakini pia kuanzia saa 5 sasa asubuhi hadi saa 7 itakuwa ni dua ya Ahlul Badri. Na tunakwenda na ratiba. Yaani kishagonga tu hatua, hata kama hatujaimaliza lile zoezi linasitishwa. Kwa sababu tunataka saa 7 kamili Ahlul Badri iwe imemalizika. Ahlul Badri itakuwa na masaa mangapi? Itakuwa na masaa mawili tu pale analiliwa Mungu, anabembelezwa Allah. Masaa mawili mpaka saa 7 kamili dua inakuwa imemalizika. Kwa hiyo nimesoma ratiba ili kila mmoja aweze kujua nini kinachokwenda kufanyika siku ya kesho.
Watu wajiandae kwa ajili ya kuzipata zawadi hizi. Ndio maana ya kituo cha tiba. Unapomsomea mtu dua ya Ahlul Badri, basi mpe na mambo mazuri. Baada ya kuwa mtu katengeneza mambo yake sasa, kwa kisomo cha Ahlul Badri kaangamiza uadui, kaurudisha ulikotoka, ametengeneza kinga, mpe kitu kitakachomsaidia kurahisisha mambo yake. Ndio maana kuna fusho la nyundo ya uchawi, kuna kombe la karatasi, kuna mti mkavu, lakini kuna barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kujiandaa tu. Wewe ambaye huna uwezo namba moja, utakuja kwenye nafasi ya pili, utapatiwa fusho pamoja na mti mkavu. Huna uwezo huo, utapatiwa mti mkavu. Huna uwezo huo, utapatiwa kombe. Muhimu ndugu zangu, tuwe na imani, tuwe na yakini kwamba tunalokwenda kulifanya kesho ni jambo kubwa. Lazima ujitengeneze. Ukifika hapa uhudhurishe moyo wako mahala hapa. Kama una mawazo ya kwingine, ondosha hayo mawazo ya kwingine, mawazo yawe hapa tu. Yaani hapa fanya kama vile ndio unakuja sasa kufungua ukurasa mpya. Ni kama vile unayaanza maisha yako upya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, alikuwa hatanii, alikuwa hafanyi istihzai, hatuchezi shere. Hawezi kuufungua mlango wa maombi kisha aufunge mlango wa majibu. Alipofungua mlango wa maombi na mlango wa majibu akauacha wazi. Kwa hiyo haiwezekani ufunguliwe mlango wa maombi alafu majibu afunge. Ukiona we hujafanikiwa umekosea. Ndio maana nasisitiza tuje tukiwa na imani, tuje tukiwa na yakini. Dua itasomwa kwa utulivu na kwa umakini wa hali ya juu. Ikiwezekana watu hapa hapa waanze kuiona nafuu yao, waanze kuyaona mafanikio yao, ikiwezekana kuanzia hapa hapa kwenye uwanja huu wa dua. Na ndio maana unaona hii yote ni ratiba ya dua hii. Ukiona hii karatasi hii ni ratiba ya dua, namna tutakavyoianza. Manake mara ya kwanza, yani awamu ya kwanza tutasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno haya yatatamkwa mara 100. Hapo hatujaingia kwenye Al-Badri hapo. Ndio maana nasema Al-Badri itachukua masaa mawili. Kisha tutasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100. Kwa wale ambao hawezi kutamka haya, wao watakaa kimya wakinuia mambo yao. Wewe ambaye unaweza kutamka, ukitamka ndio manuizi yenyewe hayo. Maana tunajua umu wako watu ambao hawajapita madrasa, tunalijua hilo. Lakini kuna wengine pia si Waislamu, si lazima watamke. Wao watakuwa wananuia kimya kimya. Lakini tutasema laisa laha min dunillahi kashifa. Maana yake hakuna mwenye uwezo wa kuyaondosha mabalaa tulionayo isipokuwa Allah. Laisa laha min dunillahi kashifa. Hakuna mwenye kuyaondosha matatizo kinyume na Allah. Maneno haya tutayazungumza mara 100. Kisha tutasema sayaj'alullahu ba'da usri yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito wepesi, yani baada ya dhiki faraja. Maneno haya pia yatasemwa mara 100. Lakini pia tutasema salamun qaula min rabbir rahim. Salamu ni kauli itokayo kwa Mwenyezi Mungu mlezi. Salamun qaula min rabbir rahim. Salamu ni kauli itokayo kwa Mwenyezi Mungu mlezi mwingi wa huruma. Maneno haya pia yatasemwa mara 100. Salamun qaula min rabbir rahim, salamun qaula min rabbir rahim. Ya mufarriju farja mara 100. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza kutamka maneno yaliyoko kwenye karatasi hii, ndiyo pale sasa tutaanza dua ya Ahlul Badri. Tutaanza dua ya Ahlul Badri pamoja na kiitikio chetu kile. Ya Allah, ya Allah, ya man amruhu baina al-kafi wan-nuni natawassal bihim ya Allah stajibu lana bil kafi wan nuni. Twende ya amruhu baina al-kafi wan-nuni natawassal bihim ya Allah stajibu lana bil kafi. Allah bi ahli al-badri wa bi ahli al-uhud ya Allah astajib lana bil kafi wan nun. Hapo sasa tunaenda ndio mwisho sasa. Itasomwa Al-Badri pale, ng'ombe watachinjwa pale mpaka mwisho. Kwa hiyo ni muhimu tuwai mapema sana, na ndio maana unaona leo sisi tumepamba mapema, tumeandaa kila kitu mapema. Kwa hiyo tuende na ratiba kama nilivyokusomeeni. Sio semina inatolewa halafu wewe ndio unashika wanyama kule, itakuwa haipendezi. Halafu jitahidini sana muwe makini siku hiyo kusikiliza semina. Kesho muwe makini kusikiliza semina. Mimi siwezi kumwelekeza mmoja mmoja, watu 700 mmoja mmoja nimuelekeze, ni jambo ambalo sintoweza kwa kweli, mtanisamehe, sintoweza. Sasa kama wewe utakuwa unashughulishwa na mtoto wako, hutaki kusikiliza shauri yako, nitaelekeza. Mimi nitakuwa na semina ya saa nzima kuelekeza chupa, kuelekeza mchanga, kuelekeza suluhisho oili, na hata zile zawadi mtakazozichukua mimi nitaelekeza. Alimradi kila mmoja akitoka hapa anajua hizo chupa anakwenda kufanya nini, mchanga anaufanya nini, suluhisho oili anafanya nini, fusho la nyundo ya uchawi anafanya nini, ule mti mkavu anafanya nini, kombe anafanya nini. Kila mmoja atege masikio ajue kile alichokichukua anakwenda kufanya nini. Siwezi kumwelekeza mmoja mmoja, kwa hiyo ni muhimu kuwa makini sana. Kwa mfano hata hii leo mimi nazungumza, lakini kuna watu wengine hawana habari kabisa. Hao hao ndio utakuja, ah, shehe mimi sijakuelewa. Sasa 10,000 yako itaenda bure, shauri yako. 10,000 yako itaenda bure. Nasisitiza kesho muwe makini. Wakati wa semina muwe makini kuelewa maelekezo, nini unachotakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo inshallah paka hapa tutaingia sasa kwenye dua ya kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na dua itakayosoma ni Wasilati Shafi, itaambatana na hitma, yatatajwa majina, tutawarehemu ndugu zetu, tutapeana ruhusa, lakini kesho asubuhi tuwahi. Ambao hawajachukua suluhisho oil, mafuta haya yako dukani na pisi zimebaki chache sana, zikimalizika usije ukalia na mimi. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.